Hii ni chaneli yako pendwa The Planet Media na mimi hapa ni Mitch Babu. Siku ya leo tumepata nafasi ya kuja mitaa ya Kendwa Mchangani kumtembelea kijana mwenzetu. Kama unavyoona mazingira ya Dawe jinsi yalivyo, mtaa umekuwa kidogo ni mweupe, watu wako kwenye shughuli zao. Sasa tumefika hapa sehemu yenyewe na tumemuona kijana mwenyewe huyu hapa, kameramani wangu njoo hapa. Ah, bwana mkubwa. Bwana, tumekutafuta sana. Yaani tumeenda kule nyumbani hauko. Tutampata wapi? Kabla bwana nendeni pale, huyu jamaa mtamkutia tu.
Nyumbani Lazima tupate muda
Lazima yupo. Ni kweli, ni kweli. Bwana, sisi tumekufuata wewe. Tunahitaji kufanya interview na wewe kuhusu swala nzima la sanaa. Ila kabla hatujaingia huko, tulitaka uwajulishe watazamaji wewe ni mtu gani na unafanya kazi gani? Yeah.
Sawa. Mimi kwa majina kamili naitwa Bakar Hassan Mohamed.
Ndio.
Kwa jina maarufu ambalo linatumika sana, hata hili jina langu ambalo nilipewa na baba na mama linasahaulika wakati mwingine. Ni jina la Balahau.
Balahau.
Lakini kwa jina la sanaa linatumika Ratili.
Haya, hebu jamaa, huyu jamaa anasema yeye ni Bakari Hassani. Bakari Hassani ni jina la baba na mama, jina alilopewa hilo. Lakini jina la umaarufu wake anaitwa Balahau na jina la sanaa anaitwa Ratili. Kwanza kabla hatujafika kwenye mada husika, hebu kwanza twende tulijue hili jina la Balahau lilikujaje, linatokea wapi? Hebu tuambie kwanza, waambie watazamaji jina la Balahau linatokaje, kwa sababu kuna majina mengi bosi.
Kwa kweli jina la Balahau lina historia kubwa.
Ndio.
Si ya kusikitisha wala si ya tuseme kubwa amba ukasema labda ni kwa sababu jina la Balahau ni kwamba mimi nina pande mbili.
ndio
Nimezaliwa kutoka pande mbili, baina ya Pemba na hapa Unguja.
Unguja.
Baba ni Mpemba, mama ni Muunguja. Kwa maana jina la Balahau nimelipata kwa sababu ya huu Upemba wangu, ndio nikabambizwa jina la Balahau.
Balahau. Na hii Balahau ina maana gani? Kwa sababu tunaita majina wakati mwingine lakini maana hatuzijui. Hii maana ya Balahau, sababu watu ndio walikuita wewe Balahau. Je, ina maana gani?
Balahau kwa ninavyofahamu mimi, uelewa wangu mdogo, nafahamu kwamba neno Balahau kifupi ni Mpemba.
ndio Balahau ni Mpemba.
Ni Mpemba. Na mara nyingi natumika Balahau kwa sababu kwamba leo ni mtu mzaliwa wa Pemba.
Na asili yake?
Asili yao, asili
ya hilo, yani chimbuko ya hilo neno kwamba okay ni Mpemba, ilikuwaje kuwaje? Yani hapo bado sijalijua hasa kiundani.
Yani chimbuko ya
hilo neno Balahau, kwa nini ikawa ni Mpemba? Balahau ni Mpemba, itakuwa lina asili yake ili na ndio maana wakaitwa kama, ina maana ni Mpemba yoyote unaweza ukamuita Balahau, si ndio? Ama vipi?
Najua mimi Mpemba wote unaweza kumuita Balahau.
Balahau. Okay. Sasa bwana, kumbe mimi nilikuwa sijajua, ndio kwanza leo naweza kujua kwamba kumbe neno Balahau unaweza ukamuita mtu yoyote ule, mzaliwa yoyote wa Pemba. Yaani Mpemba yote ni Balahau. Bado hatujalijua indipu ni vipi, kwa nini wakaitwa Wapemba ni Balahau. Tutalitafuta siku nyingine, tutakuja tukujuze kwamba Balahau kwa nini lilikuwa Balahau kwa Wapemba wakaitwa. Historia yake tutalipata na tutatafuta wenyewe hasa wale wahusika wakuu, kwa sababu bila shaka inaonekana kwamba details za ndani zile nini za ndani kabisa, maana ya Balahau ilikuwaje Wapemba wakawa ni Balahau, yeye halijui. Yeye aliitwa tu jina hilo na bibi yake kwamba ni Balahau, lakini yeye hajui ni Ah, ni mamake mdogo anasema.
bibi yangu, mamangu mdogo.
Okay.
Kuna mamangu mdogo baada ya kutoka huko, mimi niko mdogo yani. Mamangu mdogo anaitwa Zaituni Muhammad.
Ah, ndio.
Sasa huyu ndo alilianzisha ile jina kwamba kwa historia na ndio na mamangu ndo akaniita Balahau. Sasa ikafika kipindi katika ule utoto wangu wakawa wananipigia pigia makofi hivi, wananiimbia na ile nyimbo na kulisema Balahau Balahau. Sasa mimi nakuwa na Sasa hiyo ndo ikaganda tena Balahau
Sawa. Balahau. Okay, okay. Sasa hebu twende na hapa kidogo kwenye Ratili, tunataka tujue, au wapenzi watazamaji wa The Planet Media wanataka kujua Ratili lilitokanaje, na hili unasema ni kwenye sanaa, si ndio?
Ndio, ndo
ni chanzo cha tupe vipi, kwa nini ulipenda kwenye sanaa kuliita Ratili na kwa nini usitumie Balahau?
Sawa. Ratili Yani hili jina la Ratili lilikuja kutokana na wakati sisi tuko wadogo.
Ndio.
Tulikuwa tunapenda sana mchezo wa mpira.
Ndio.
Tulikuwa tuna timu yetu tunaita, kwa kipindi hicho tunaita Mlainishe.
Ndio.
Sasa katika Mlainishe tuna kile kitimu tulikuwa kwenye mazoezi kiwanjani kule tunafanya mazoezi. Ikafika kipindi kocha akatoa zoezi la kuweza kubebana hivi. Sasa kila mmoja akawa na partner wake, yani mwenzake ili wabebane wakimbie. Yani mtu uko juu
unakimbizana mazoezi ya mpira pale, ndio.
Sawa. Sasa ilifika kipindi kwamba yule mwenzangu mimi sasa nilimbeba mwanzo nikamkimbiza. Wakati wa kunibeba mimi nishakaa juu ya mgongo ule ya kunyanyuka haji, yani kunyanyuka akawa hawezi. Sasa ndio akatoa tamko sasa, jamangu Ratili. Sasa ndio ikaganda Ratili, hata mimi mwenyewe tena nikalipenda nikawa natumia kwa
Ratili. Bwana, historia ya jina Ratili hata mimi kwanza limenifurahisha kidogo. Jamaa ana kilo nyingi sana.
Very heavy kipindi.
Na pia ninavyomjua kwamba huyu jamaa ana nguvu sana, kwa sababu nakumbuka huyu kijana kwa nguvu zake watu kama 5 6 kidogo changamoto kuweza kupapatuana naye. Okay, hivyo ndivyo lilivyokuja jina Ratili na hivyo ndivyo lilivyokuja jina Balahau. Jina Ratili anatumia kwenye sanaa. Bwana, tunataka kuja kwenye upande wako wa sanaa. Vipi kuhusu sanaa? Ulianzaje na ilikuwaje kwaje? Ni kipi kilichokuvutia kuingia kwenye sanaa? Kwa sababu nasikia na wewe ni msanii, unafanya sanaa, unafanya michezo ya kuigiza ko tunataka kujua kipi kilichokuvutia kuanza kuingia kwenye hii sanaa?
Unajua kwa kweli sanaa na hobi nayo sana mimi mwangu.
Ndio.
Yani tangu shuleni mimi nilikuwa naipenda sana. Si siri, kwa sababu ilikuwa kipindi ikawa kuna somo ile tunaita child to child, mtoto kwa mtoto.
Ndio.
Ilikuwa kule shule kuna tokea kipindi yani wanachaguliwa watu wa kufanya kama michezo ya kuweza kunasihi watu kwamba kuna ugonjwa fulani unaingia au kuna ugonjwa fulani upo, ina maana tujihadhari na surua, sijui pepo punda, dege dege,
kipindi hicho mpaka zile nyimbo yani pepo punda nini sasa
huko kote sasa. Yani mwanzo sana mimi nilianzia shuleni.
Ndio.
Sasa nilipotoka shuleni, baada ya kutoka shuleni nikawa naendeleza sanaa kupitia kwenye majukwaa yani ya kuonyesha watoto, jamii, watu wazima, lakini kwenye majukwaa yale.
Ndio.
Tunafanya tu kipindi hicho.
Okay. Sanaa tuseme kirasmi ni kutoka shuleni kuingia mtaani. Ulianza mwaka gani? Yani kutoka shuleni kuingia mtaani sasa hivi, yani rasmi official wewe ni msanii mtaani.
Yani kutoka shuleni
kuingia mtaani sasa, kwa sababu unaweza ukafanya sanaa shuleni kwamba wewe unafanya michezo shuleni lakini mtaani haufanyi, lakini rasmi nilipokuja sasa tayari unaanza kufanya mtaani. Ilikuwa ni mwaka gani?
Kwa kweli mwaka nilioanza kichwani umenipita, lakini tulianza mnamo kifupi kama
Okay, anyway, muda umekupita ulipoanza sana. Okay.
Sana. Yani ile ya majukwani kutoka shuleni kuingia mtaani.
Okay, na sanaa yako ulivyokuja mtaani ulianza kwenye makundi ama ulifanyaje wewe?
Mimi nilianza kwenye kikundi kilikuwa kimepandikizwa jina inaitwa kwamba Fitina si Uchumi. Hapo ndo nilipoanza sanaa ni yale majukwani rasmi.
Ndio. Aha. Na vipi kiliishaje mwisho wake, ilikuwa yani imeendaje mpaka sasa hivi? Bado ile Fitina si Uchumi ipo ama haipo?
Kiukweli Fitina si Uchumi, kwamba Fitina si Uchumi haipo. Kwa sababu kwambia haipo, wenyewe Fitina si Uchumi wapo. Lakini sasa kwamba yale mazingira ambayo tulikuwa tunafanya, ile sanaa ambayo tulikuwa tunaifanya, tumekatisha miaka mingi tu.
Aha. Na kitu gani kilichosababisha nyinyi mkaweza kukatisha hiyo sanaa?
Sasa unajua popote pale katika mazingira hakukosi mazingira juu ya mazingira.
Ndio.
Mara ya mwisho sisi kikundi chetu kusambaratika, tulikwenda tukafanya mchezo, kulikuwa msanii mwenzetu anaoa. Tukaenda tukafanya mchezo siku hiyo, lakini katika kufanya mchezo ule pale tukatoka ni mazingira yani ya Kiufupi mashetani baadhi ya wasanii wakapagawa wakati, yani kiufupi alikuwa tafrani mchafu akakoga.
Ndio.
Sasa kuanzia siku hiyo kikundi kikaanza kuyumba. Yaani tukakosekana muelewano kuanzia siku ile pale mpaka hii leo.
Haya, sasa je, Haya, okay.
sababu ya kuweza kukatisha hicho kikundi.
Sasa Fitina si Uchumi ndio uliosema kikundi chako kilikuwa ni kikundi ambacho tayari wewe ulianzia. Je, kikundi hakipo sasa hivi Fitina si Uchumi, na wewe unaonekana kama ni mtu ambaye tayari unaendelea kwenye sanaa bado. Wenzako bado wao wako wanajishughulisha na hiyo sanaa au na wao wameacha?
Kiufupi wenzangu na wao hawaiendelezi sana, hawashughulishi na sanaa.
Okay.
Isipokuwa baadhi yao tu. Yaani itokee mpaka tuseme siku zile za sherehe kama za sikukuu yetu ile, ndio tunakusanyana pale kuweza kuenda kuwaburudisha watoto tu.
Ndio, sawa sawa. Okay. Sasa ulipotoka kwenye Fitina si Uchumi, kundi limekufa. Je, wewe uka baada hapo uliingia wapi ama ulisimama kama wewe ni msanii umekuwa au vipi?
Mimi baada ya hapo kwa kweli nikatoka kule, yani kwamba kule hatufanyi, lakini nikaja nikapata sehemu nikaingia.
Ndio.
Ya tulikushanya tu watu wachache, tukaunda kijikundi kile tukawa tunafanya fanya sana.
Okay. Sawa. Kuna kipindi, acha nikuulize hili swali. Kuna kipindi mimi kuna sehemu nilikuona kuna media moja hivi nilikuona mnafanya pale michezo. Je, wale jamaa vipi sasa hivi? Bado mnaendelea nao ama vipi? Nadhani ni hao watu watatu ambao tayari, kwa sababu ilikuwa naona kama kuna clip fulani zinatembea, wewe Bondi na Nuru, kama mlikuwa mko kwenye media fulani hivi ama ilikuwa ni nyinyi tu, ilikuwa iko vipi?
Sasa ni kweli kwamba tulikuwa na hiyo media tunafanyia kazi. Media yenyewe ni Binyange Media. Nafikiri kama uliona basi clip zetu umeziona katika sehemu hiyo.
Yeah, I think ni kitu kama hicho na hisi itakuwa ni Binyange Media, yeah.
Kwa kweli tuliendeleza pale, tukawa tunafanya fanya yale mambo, lakini baada ya muda napo ikafika hatua tukaachana napo.
Na kwa nini mlifanya kuachana? Yaani mliachana mikataba iliisha ama vipi?
Kwa kweli pale tulikuwa hatuna mikataba, isipokuwa tu tulijitolea. Yaani yule mwenye muhusika mwenyewe hasa ile media alisema kwamba kwa muda huu hapa tunafanya kazi ya kujitolea.
Ndio.
Bila maandishi. Na kweli sisi tulikubaliana kwamba tunafanya kazi ya kujitolea, tukaenda tukajitolea.
Ndio.
Lakini baada ya muda nafikiria kipindi cha corona kile, watu kwanza kidogo wakastop, kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha corona, watu hawaelewani, nchi ilikuwa katika mazingira ambayo sisi
utata yaani dunia nzima kifupi ilikuwa kidogo katika hali ya utata.
Ndio, lakini baadaye baada ya kupunguzika yale matatizo, tukaenda tena pale tukatoa clip mbili tatu hivi, lakini baadaye ile swala likazimika kabisa.
Yaani lilizimika kwamba media ikawa haipo ama nyinyi wenyewe ndo mlitoka tu mkaona basi?
Media ipo, lakini kulingana kule nyuma ambako tulikotoka ilikuwa mazingira yani kwamba ile kuweza kwenda kufanya ile kazi tu basi, hata wale mtu mwenyewe binafsi alikuwa anatumiza sana, lakini baadaye kuona baada ya muda tukaona kwamba kama in connection fulani kama kwa sababu binadamu yote yule wanakwenda na hisia zake.
ndio,
Tukasi hapa sehemu kidogo kama naona kama sintofahamu, ina maana ikahatuelewani, naona kila mmoja akaona.
Okay, sasa baada ya kutoka hapo kwa hiyo media husika ambayo tayari nyinyi mlikuwa mnafanya nayo kazi, lakini kazi wenyewe ni ya kujitolea. Na kwa kipindi hiki au kwa muda huu baada ya kutoka hapo ulijishughulisha na nini?
Ilifika hadi mimi nikapata sehemu, nikasema wakati huku hatuko, nikasema kwamba nikajiunga na kundi jingine. Sasa tukaandaa kijikundi, tukaunda kundi jingine.
Yaani safari baada ya safari.
Safari baada ya safari.
Okay. Kabla hatujaendelea mbele, jamaa huyu safari yake ya sanaa ni ndefu sana sana sana, kutoka tulikotoka tunakoelekea mpaka sasa hivi alivyopita.
Takriban kundi la tatu sasa hivi anataka kulitaja kwamba yeye alipita katika nyakati hizo ni ngumu, na alishapita katika media fulani hivi pia kufanya kazi ya sanaa. Sasa tutamsikiliza kundi hili ambalo tayari yuko sasa hivi, na pia tutaweza kujua ni kitu gani ambacho tayari kimemfaidisha mpaka sasa na sanaa yake. Lakini kujua yote hayo, usisahau kusubscribe, kulike, comment channel yako pendwa The Planet Media. Channel ya burudani ya habari. Popote pale ulipo zinakujia habari zetu na burudani yetu. Acha tuendelee tuweze kujua safari yake hii ya sanaa mpaka pale ilipoishia na imemfaidisha nini. Tuendelee sasa. Bwana, unasema kwamba hilo ni kundi la tatu sasa hivi baada ya kutoka kwenye media ambayo tayari ulihisi kwamba mli breakdown kwamba kwa sababu ya corona, lakini corona mlikuja tena mkaunga, baadaye mkatoka mkaja kutoka kabisa kabisa. Hapo ukafikiria kwenda kwenye kundi jingine kujiunga. Tuendelee. Safari ikaendelea vipi kundi jingine na linaitwaje, mliliita jina ama vipi?
Ilo kundi jingine tulilita jina ndio. Hiyo kundi inaitwa kwamba Ngao. Ngao Artist Community Development.
Ni Ngao Artist Community Development. Twende.
Baada ya kujiunga hapo na kundi hilo, tizama Mungu alivyokuwa mwingi wa rehema. Baada ya kutoka kule kwenye ile media kwamba hatuendi kufanya zile sasa huku nikajiunga na kundi jingine, lakini yule mwalimu kumbe yeye yuko kule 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 kwenye ile media ambayo mimi tuliondoka mimi na wenzangu.
ndio
Sasa katika mwendelezo ilibidi wakati ile kundi lipo ilibidi nirudi kule kule kwenye ile media. Nikawa kwenda kurusha clip zangu kwenye grupu hili la Ngao.
Yaani sijui umemuelewa anachokisema kwamba aliondoka kwenye media fulani baada ya kuona kuna vitu bado haviko sawa. Yaani waliondoka yeye na wenzake, walikuwa kama ni watu watatu hivi. Waliondoka wakaenda sehemu ambayo tayari walienda kujiunga na kundi jengine ambao tayari kundi linaitwa ni Ngao Artist Community Development. Sasa anachokisema kwamba alipoenda Ngao kule, mwalimu aliyemkutia Ngao ndiye mwalimu ambaye tayari au ni director au kiongozi ambaye tayari alikuwa anaongoza kwenye media ambayo tayari alitoka. Hicho kitu kilimshangaza sana kwamba ile media ambayo tayari anatoka kwamba kaondoka kule, yule mwalimu ndiye alikuwa director kule. Kwa hiyo ilimlazimu sasa afanye kazi ambayo tayari zitaenda tena kule kule kwenye media ambayo tayari aliondoka. Hicho ndicho alichokisema. Tuendelee.
Sasa kweli tukaendelea katika ile grupu, tunatoa clip zetu pale zinaenda hivyo hivyo kwenye kundi la Ngao hilo. Lakini pia pale pale napo ikajatokea sintofahamu. Kutokea sintofahamu hapo, ina maana kundi likastopisha kupeleka
ndio
clip zao kule. Watu hapo wakaganda hadi leo hii hapa tunaendesha kundi, lakini kwenye media ndio hatuonekani.
Bwana, hizi ndio changamoto za sanaa yetu ambayo tayari tunaipitia, na ni changamoto kubwa sana, zinahitaji kutatuliwa, zinahitaji fikra, mawazo, mtazamo wa hali ya juu. Huyu alienda tena kwenye kundi lake hilo la Ngao Artist Community Development, lakini pia kuna changamoto ambazo tayari mpaka sasa hivi zimejitokeza kwamba bado kazi haziendi. Je, ni nini cha kufanya? Hebu Ratili, tunarudi kwako. Ni kitu gani tunafanya kutokana na hizi changamoto? Ulianza kundi la kwanza lile la mtazamo, ukaja ukaungana na vijana wengine wawili, lakini ukaenda kwenye media, ukaenda kwenye kundi jingine Ngao, lakini bado kuna changamoto la sitofahamu. Kwa nini hizi changamoto zina, wewe experience yako unaziona vipi zinakuja na je, vipi jinsi gani tunaweza kuziepuka hizi changamoto au unaweza ukaziepuka zisitokee na uweze kusonga mbele?
Sasa unajua changamoto mara nyingi, kwanza naweza nikasema kwamba sisi Waswahili mara nyingi huwa hatupendani kiufupi. Ndio kutoka kwamba tunafanya kitu maisha kwamba hakiendi mbele. Sawa?
Ndio.
Na hiyo yote yanatokezeshea Kumuona mwenzako kwamba huyu mwenzangu alivyo hivi hapa yuko chini, basi nataka awe chini maisha yake.
Ndio.
Hizi changamoto zinasababishwa ni hivi maisha yote. Tayari.
Okay, sasa kutokana na changamoto ambazo tayari hizi umezipitia na umeziona, ni kitu gani umejifunza kupitia hizo changamoto ili kuweza kuendeleza sanaa yako kuwa nzuri zaidi na kuweza kuwa na misimamo, yani iweze kusimama ile sanaa yako? Kitu gani umejifunza?
Mimi nilichojifunza cha kwanza katika changamoto zangu, ina maana unapotafuta kwanza unatakiwa kwamba uwe mstahimilivu.
Ndio.
Uwe na subira. Kwa sababu kitu chochote tu siku tunamuona hata mtu tuseme kumuona kwamba kajenga nyumba kubwa sana, hakuijenga kwa siku moja, na unajua kwamba alipata tabu sana mpaka akaipata ile nyumba.
Okay.
Cha kwanza na yeye basi kakutana na changamoto, lakini akastahimili, akavumilia zile changamoto ambazo zinazomkabili, akafika kuijenga ile nyumba. Lakini kama angekata tamaa akasema kwa changamoto zinazonikumba, sifanyi kazi wala sijengi tena, asingeipata ile nyumba.
Haya, Whatever. Okay, hizi changamoto ambazo tayari wewe mwenyewe zimekukuta na naamini bado hazijakukatisha tamaa, lakini je, umefikiria nini? Kwa sababu je, katika hatua ambayo tayari umetoka mpaka hapo ulipofika, sehemu ulizopita, changamoto ulizopata, kuna faida gani ambayo tayari umeipata kupitia sanaa mpaka sasa hivi hapo tayari hapo ulipo?
Kwa kweli faida niliyoipata, cha kwanza katika sanaa, siku zote msanii anapoitaka sanaa, naweza nikasema anaweza kuwa mwalimu akamshinda mwalimu. Anapoitaka sanaa, au anapoifanyia kazi sanaa, anaweza kuwa na maono ya mbali kuliko ni mtu ambaye haijui sanaa.
ndio, Sawa sawa. Kwa hiyo ni faida kubwa ambayo tayari umeipata.
Faida nyingi tu.
Na nyingine ipi? Hebu tuambie wapenzi watazamaji.
Faida nyingine,
The Planet Media.
Mimi nilikuwa sijulikani kihivyo, lakini nashukuru
umekuwa maarufu.
Sijakuwa maarufu. Lakini ninapokutana na watu ambao mimi siwajui, wakati mwingine wanaweza ukaona hafla anakuja mtu vipi, mambo Wewe bwana, si ndio ndio sehemu fulani wewe kwenye media fulani hivi.
vipi? Ndio.
Yawezekana kuwa ndo mie.
Alafu hicho kitu kipo unapokuwa ni mtu ambaye tayari unafahamika au unakuwa maarufu. Kuna watu wanakuja kwanza wanafurahia kile unachokifanya, lakini yani anakuja mchangamfu, anafurahia yani kukuona, vipi, yani kama wewe mwenyewe unamjua yeye, mpaka kiasi ambacho tayari wewe mwenyewe unashangaa, kwani huu nani vipi, mbona simfahamu? Hivyo ndivyo naamini ndivyo inavyokuwa umaarufu, watu wanakuja kama hivyo.
Ndio.
Kweli hiyo inatokea. Lakini je, wewe unasema umepata kupata umaarufu, umepata, lakini kupata elimu ya kuchanganua mambo, kwa sababu unasema msanii anakuwa ni mtu mwenye maono, na msanii ni tuseme ni mwalimu kwa jamii. Yeye anaifuza jamii, sanaa yake inahitajika kufuza jamii, kuelimisha jamii, kuburudisha jamii.
Ndio.
Na sanaa ina play role kubwa sana kwa jamii. Ukitaka mazoezi kiafya inajenga yapo, ukitaka elimu inapatikana, ukitaka burudani inapatikana. Kwa hiyo ni kweli kwa maelezo yako kama unavyosema, sanaa inakupa kitu kikubwa, inakupa upeo kiasi fulani kama itakuwa kweli umeibeba sanaa. Sasa mafanikio ni hayo. Hebu turudi upande wa pili, tuangalie sanaa ya Zanzibar na upande wa pili sanaa ya Bongo. Hivi unaona vipi sanaa ya Zanzibar na upande wa pili sanaa ya Bongo? Mbona inaonekana kama upande wa Zanzibar zile faida za sanaa zinakuwa yani kiufupi kama hazipatikani na inakuwa ni ngumu zaidi kuliko upande wa pili. Je, tatizo letu nini? Tunakwama wapi?
Swali zito. Unajua sanaa ya Bongo na sanaa ya Zanzibar ni kweli iko tofauti. Sawa?
Ndio.
Cha kwanza nikwambie kwamba Bongo wanaijali sanaa kuanzia watu wa chini mpaka wa juu. Lakini Zanzibar sanaa inadharaulika, yani inakuwa haina thamani. Kwa sababu msanii wa Bongo vyovyote ilivyo, yani watu, yani Bongo ujulikane kwamba wewe msanii tu basi unakuwa na thamani Hata ile jamii.
Ndio.
Achia mbali watu wa, tuseme watu wa serikali au wani. Ile jamii inakuwa inakuthamini.
Sawa sawa.
Sawa. Na itakuwa ni kitu kama kitu yani kama cha maajabu huyu msanii. Unapokwenda sehemu, fulani msanii. Lakini Zanzibar hakuna hivyo. Yaani unaanza kudharaulika chini mpaka juu unadharaulika wakati wewe ni msanii. Kumbe msanii ni kioo cha jamii, inahusika kwamba kuanzia juu mpaka chini asaminike. Lakini leo hii mimi anaweza kanipita ndugu yangu nafanya sanaa, lakini akanidharau. Hiyo ndo Zanzibar ilivyotoka, kwamba ukaona sanaa ya Zanzibar maisha yote haiko chini, wala msanii wa Zanzibar hawezi akahisi kwamba hii sanaa yangu mimi ndio kama ndo kipato changu ambacho kinachoniletea angalau tonge kwenda mdomoni. Lakini kule zetu wala tusiseme, yani
Haya, okay. Poa, haina shida. Ni nadhani watu ni waelewa, wanaelewa, wanafahamu, wanasikia na wanajua kitu gani ambacho tayari wewe kwako umeongea. Sasa mimi nataka tuje hapa. Wewe kama ulivyosema ni msanii, na ni msanii ni mtu ambaye tayari ana elimu kubwa sana na anaiangalia jamii kwa upeo mkubwa sana, na ndio maana wakasema msanii ni kioo cha jamii. Kwa hebu tuambie kupitia maono yako, mtazamo wako, unaiambiaje jamii ya haya mazingira unayoishi ya Zanzibar? Acha kwenye sanaa, unapoingia kwenye sanaa husika, je, unaiambia nini? Umetoka kule kwenye ile sanaa, sasa uko hapa kwenye interview, waambie jamii husika kwa ule mtazamo wako, unaiambia nini kwa mazingira yaliyokuwepo? Yaani chukua kama sasa hivi ndo naenda kushuti clip fulani hapa, nataka kutoa ujumbe kwa jamii ili kuambia jamii kitu fulani kutokana na mazingira yaliyokuwepo, kwa sababu actual kwamba msanii anatoa ujumbe kwa jamii kutokana na muda uliokuwepo, kuna tatizo gani lililokuwepo, anaiambia jamii, anaielimisha jamii, ama anaiburudisha kutokana na majanga, anaifurahisha, anaitoa majuzi yaliyokuwepo. Hebu iambie jamii kule, ielekee jamii na uambie kwa hali ambayo tayari tuliokuwa nao. Kama wewe ni msanii, kama ni kioo cha jamii, unaiambia nini jamii kutoka kwako? Kitu gani wanaweza kupata? Let's go. Waambie jamii kule.
Bado sija kupata kiundani yani.
Toa maoni yako kule kwa jamii wanaokuangalia hapa. Waangalie wale wananchi kule.
Ndio.
Ehe, uambie, utoe maoni yako. Unaona? Kupitia sanaa yako kwa muda ambao tayari tuliokuwa nao.
Maoni yangu juu ya yani juu ya wakati tuliokuwa nao hivi sasa.
Yeah, ndio, of course.
Tunaenda nao.
Yeah.
Mimi maoni yangu kwa kweli kulingana na hali sasa hivi tunaokwenda nao, kwanza nataka kwamba binadamu tuoneane huruma.
Ndio.
Kwa sababu kwa kweli sasa hivi ukitoka, ukiingia ndani, ukitoka nje, maisha yani yamekuwa tight sana.
Ndio.
Sasa unavyojiona wewe usifikirie kwamba na mwenzako uko vile vile. Unapomkuta mwenzako inatakiwa kwamba lazima yani umwangalie kiundani sasa hivi bana, yani haki ya Mungu, yani kile unamsikia analalamika huko nje. Hususan sasa hivi kulingana na hali ilivyokuwa, yani dukani, unapokwenda dukani lazima ujipange. Nikikwambia tayari ushafahamu. Maisha yamekuwa tight sana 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 sana. Kila kitu moto.
Ndio.
Uangalie kwamba nazi moja tu, nazi unakwenda kununua shilingi 2000. Ni nazi, je chakula unanunua shilingi ngapi?
Haya, asante sana Bakari Hassani au Ratili au wanasema Balahau kwa maneno yako ya busara ya hekima ambayo tayari umewapatia jamii. Nadhani kama ungalikuwa umeambiwa hapo tufanyie clip moja ya mchezo ili kuelimisha jamii na kuelezea jamii hali halisi ambayo tayari iliyokuwepo kwa hivi sasa, maisha ambayo tayari yametushika, basi clip yako ingalikuwa inaelezea kuhusu jinsi gani ulivyokuwa ugumu wa maisha na watu walivyokuwa wametokwa na imani, hawana huruma. Kwa Mheshimiwa Bakari Hassani, labda tuseme asante sana, shukrani kwa siku yako ya leo kuweza kutupokea na kupata interview nzuri sana ambayo tayari imetuelezea safari yako ya maisha ya sanaa mpaka hapo alipofikia, lakini jinsi gani unavyoitumia sanaa na kuelimisha jamii na kitu gani ambacho tayari imekuongezea sanaa. Mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, mimi hapa ni Mich Babu na hii ni channel yako ya The Planet Media. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike. Hii ni chaneli ya burudani na habari. Karibu sana, asanteni sana. Muda mwingine tutaonana.
Inshallah.